Kwa nini ufuge kuku kwenye vizimba? Cha kwanza, unapokuwa umefuga kuku kwenye vizimba, unafuga kuku wengi kwenye eneo ndogo. Cha pili, kama ukiweka kuku utapunguza changamoto ya kuwaza wapi utakapokwenda kutafuta maranda. Hautotumia maranda kama mifumo mingine ya ufugaji inayotumika. Sambamba na hilo pia utaepukana kabisa na changamoto ya magonjwa, hususan magonjwa mengi yanayosababishwa na mfumo wa upumuaji, CRD, chronic respiratory infections. Magonjwa hayo mengi huwa yanatokana na changamoto ya kinyesi cha kuku, lakini keji zetu hizi zimeundwa maalum kwa ajili ya kuhakikisha kinyesi cha kuku kinashuka eneo husika na kuku wanabakia wakiwa salama. Hivyo basi, magonjwa hayo mengi huwa yanatokea pale kuku wanapokaa eneo moja na kinyesi chao. Bakteria wanakwenda kuozesha cha kinyesi, inasababisha kuzalishwa kwa gesi ya amonia, ambayo gesi hiyo huwa ina asili ya kwenda kwenye mfumo wa mapafu moja kwa moja kwenda kusababisha mvurugiko wa upumuaji na kusababisha mafua ya muda mrefu. Ndio maana unakuta wengi wanatumia dawa, wengi mafua hayakatiki bandani, muda wote kuku wanakuwa na mafua makali au wanaambulia vifo vya ghafla. Kumbe suluhisho ni kwa sababu anatumia njia ambazo zinakuwa sio rafiki kwa ajili ya ufugaji. Lakini ukitumia keji hizi kutoka Mkulima Smart Initiatives itakuwa ni suluhu ya kuepukana na changamoto ya kupata chronic respiratory infections, yani magonjwa yote ambayo ni sugu yenye kuambatana na kwenda kuharibu mfumo wa upumuaji. Hivyo basi, ukija Mkulima Smart Initiatives utapata huduma zote stahiki.
Pia ndugu mtazamaji wetu wa Mkulima Smart TV, kuna kitu nataka niwaambie, hii ni siri. Hizi keji zetu za Mkulima Smart ni bora kuliko keji za Mchina. Kwanza Watanzania tupende vya kwetu ndio tupende vya watu wengine. Hii keji kama unavyokiona hiki kisehemu hiki ni sehemu ya kubeba kuku 30 wakiwa wakubwa. Kuku anaweza kutembea, kuku anaweza kufanya movement. Hayo tunasema ni mazoezi madogo madogo. Lakini keji ya Mchina kuku anapokaa tu ni hapo hapo. Kwa kuku atakuwa na stress, pia atapunguza utagaji wa mayai. Ndugu mtazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart, karibu Mkulima Smart tukuhudumie, hautojutia kwa kutoa pesa yako.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.